George Mwenisongole, unaipokea taarifa hiyo?
Kwa kichwa, mikono na miguu naipokea. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, kama hili bunge litashindwa kuchukua hatua kuhusu KADCO, hakuna maana basi ya taarifa CAG kuletwa bungeni. Hakuna maana. Hili liko dhahiri kabisa, liko dhahiri kabisa. Na hata tukisema kwamba Mheshimiwa Waziri ambaye alituahidi kwamba KADCO itarudishwa serikalini, mpaka sasa hivi bado yupo kwenye nafasi yake, kweli mimi nashindwa kuelewa. Lakini mimi naomba Mheshimiwa wabunge, tumetumia hizi siku mbili kulalamika. Tumetumia hizi siku mbili kulalamika. Lakini mimi niwaulize, sheria za nchi anatunga nani? Si sisi. Sheria za nchi anatunga nani? Si sisi. Mimi naomba tufanye maamuzi magumu. Na nikushukuru Mheshimiwa Maganga, naomba uingize jina langu katika orodha ya wabunge wanaotaka sheria ya watu kunyongwa wanaofanya ufisadi. George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi. Hakikisha unaandika jina langu leo sasa hivi. Mimi naomba, kwa sababu sisi ndio tunatunga sheria, naomba kabla ya bunge hili tuishe, tujitolee wabunge, tuweke mswada binafsi kwamba taarifa ya CAG inapotoka tutunge sheria, serikali ilete taarifa ya utekelezaji wa maagizo ya CAG na maamuzi ya kamati na maazimio ya bunge ndani ya miezi mitatu baada ya taarifa ile kutoka. Kama serikali haitaleta maazimio ya kuonyesha utekelezaji wa hizi taarifa, tutakuwa tunafanya kazi bure. Lakini la mwisho wa bunge, naomba mniunge mkono na Watanzania wote wananisikia, naomba tutoe azimio, wezi wote wa kuku, wezi wote waliopora simu waachiwe. Kama hatuwezi kuwafunga watu wanaoibia ushirika, kama hatuwezi kuwafunga wakurugenzi wanaotafuna fedha, kama hawa watu wa KADCO wanaibia serikali mchana kwa hatuwezi kuwafunga, kwa nini tuwaonee wezi wa kuku? Kwa nini tuwaonee hawa wezi? Hao wezi tuwaachie. Kuna sababu gani ya kuwakamata watu wa hao wezi wakati majizi makubwa wanaitia hasara serikali wanaachiwa? Na hili bunge litaingia katika historia kati ya mabunge bora duniani kama tutatoa azimio la kuwaachia wezi wote wa kuku waachiwe. Hakuna sababu ya kuwaweka ndani wakati wezi wakubwa tunashindwa kuwachukulia hatua. Kuna maana gani basi ya sisi kuwa wabunge? Sisi tumechoka. Kule kwetu Mbozi kinachoendelea ni vichekesho. Kinachoendelea ni vichekesho. Watu wamekamatwa, wameiba, viongozi wa vyama vya AMCOS wamekamatwa na wamekiri kwamba wameiba hela. Eti wameambiwa rudisheni hela, alafu wakaachiwa. Waliofikishwa mahakamani ni wale ambao waligoma kurudisha hela. Hivi kweli mtu ameiba, amekiri kwamba ameiba ushirika, alafu mnawaachia?
Taarifa.
Hivi nchi hii tunaipeleka wapi?
Mheshimiwa George Mwenisongole, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe.
Nimesema taarifa, naomba iwe ina afya, maana ninahutubia taifa.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba hata Kyela ni hivyo hivyo kwenye AMCOS. Watu wameiba pesa lakini wanasema zichangwe kokoa ndo zilipe, wakati mwibaji yupo anaonekana.
Lakini
Mheshimiwa George Mwenisongole, muda wako ulikuwa umeisha, sekunde 30, malizia.
ni kipekee nimshukuru Waziri Mkuu. Niliomba ukaguzi maalum wa CAG na CAG ametoa taarifa yake, nimemkabidhi Waziri Mkuu. Ameniahidi ndani ya wiki mbili anakuja Mbozi. Lakini kipekee nimshukuru Waziri wa Kilimo ambaye alileta timu ya wakaguzi kule Mbozi, imeifanyia kazi, na naamini Mheshimiwa Bashe utaongozana na Waziri Mkuu anapokuja Mbozi ndani ya wiki mbili. Tunataka tufanye mfano, tunataka Mbozi iwe pilot study. Sisi hatutaki ufisadi Mbozi.
Aya, asante sana.
Asante mwenyekiti.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Christopher Olesendeka, atafuatiwa na Mheshimiwa Omar Al Omar. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya kukutana siku ya leo. Na nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kupongeza wewe kwa heshima kubwa uliyelijengea taifa hili, bunge hili na Afrika kwa kuchaguliwa kwako kuwa spika wa mabunge ya Umoja wa Mabunge yote duniani. Mheshimiwa Spika, natamani kama ningepata nafasi ya kusimama kwenye jukwaa la mji wa Mbeya kuwaambia watu wa Mbeya kwamba mmeipa Tanzania zawadi Njema kabisa, mmeipa Tanzania, Afrika zawadi, mmeipa dunia zawadi ya kiongozi kijana makini msomi. Bado mimi nitasema hivi ndani ya bunge, nitasema popote nitakapokwenda, kwa sababu maandiko matakatifu yananiambia Yesu Kristo alisema, atakaye nionea haya mbele za watu na mimi nitamuonea haya mbele za Baba yangu. Unazo sifa mdogo wangu na bosi wangu, endelea, Mungu atakubariki. Huu ni mwanzo tu, ni mwanzo tu wa mchango wako katika ulimwengu tunaokanyaga. Mheshimiwa Spika, niruhusu pia nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Daktari Biteko kwa kuaminiwa na Rais kwa nafasi ya kuwa Naibu Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee ninaungana na wabunge wenzangu wote kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi njema anayoifanyia taifa hili. Mheshimiwa Spika, hakuna mashaka juu ya dhamira njema aliyokuwa nayo Rais kwa nchi hii. Amejitoa kwa hali na mali, ametafuta fedha kwa kukusanya kodi ya wananchi, ametafuta fedha za wafadhili za misaada na mikopo ili kuhakikisha kwamba ustawi wa nchi unapatikana. Na mimi nataka niseme wazi, sina mashaka kwamba mafanikio haya ya Mama Samia yana mkono wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri waliopo, makatibu wakuu pamoja na makamu wa rais anayemsaidia, lakini yana mkono pia wa bunge hili linalosimamia fedha hizi. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kwenye mchango wangu, na ninaanza kuwakumbusha vijana na taifa hili juu ya maneno ya aina ya viongozi wanaopaswa kukabidhiwa dhamana za kutumikia umma katika serikali na taasisi zingine zilizoko chini ya serikali. Mwongozo wa 81 ukurasa wa chama cha CCM, ukurasa wa 103 na ukurasa wa 104 inasema hivi, naomba kunukuu: kwa hiyo hata katika hali ya demokrasia na ujamaa, wakati wote ni muhimu kwa chama na umma kuwa na hakika yanayekabidhiwa madaraka haya ya serikali, maana yakiangukia katika mikono ya wapinga mapinduzi, madaraka hayo yanaweza kutumika dhidi ya maslahi ya umma wenyewe. Hivyo chama kuongoza maana yake ni kuhakikisha pia kuwa madaraka muhimu ya serikali na ya mashirika ya umma wanakabidhiwa watu ambao pamoja na uwezo wa kitaaluma, naomba sana nikazie hapa, pamoja na uwezo wa kitaaluma ni wenye msimamo wa kizalendo, waaminifu kwa chama na wakulima na wafanyakazi wa Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, hakuna mashaka kwamba ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu yetu Kichere imethibitisha pasipo shaka juu ya matumizi mabaya na upotevu wa fedha za umma kwa muda mrefu sana. Sasa kosa liko wapi? Kosa lipo katika upangaji wa safu ya watendaji na viongozi katika serikali yetu. Na nataka kusema hakuna namna unaweza kutenganisha uongozi na maadili, kwa sababu maadili ni sifa ya uongozi. Lakini siku hizi mkiangalia leo, mkipitia ripoti ya CAG ya 21 22 na mkaenda 20 21 na mkaenda 19 20, Mheshimiwa Spika, hakuna shaka kwamba waliohusika katika miaka yote hiyo bado ni watumishi walioko katika ofisi za umma. Rai yangu Mheshimiwa Spika, ninakusudia kuleta marekebisho hapa ya kuliomba bunge hili liridhie na kukuomba wewe Mheshimiwa Spika liridhie tuunde kamati teule ya kuchunguza, kwa sababu tumekuwa tunapokea ripoti ya CAG inakuja bungeni, tunafanya maazimio. Sasa baada ya maazimio tunaishia wapi? Lazima tuangalie namna bora ya kufuatilia utekelezaji wa maazimio ya bunge na hatua zilizochukuliwa dhidi ya wale ambao wamefanya makosa. Na namna pekee Mheshimiwa Spika ni kwa kuunda kamati yako teule ya bunge itakayekwenda kuangalia ukaguzi wa miaka mitatu, waliosababisha dosari hizo wamechukuliwa hatua gani, bado wapo maofisini au wameondolewa. Mheshimiwa Spika, tukifanya hivi tutakuwa tumekusaidia wewe, tumeisaidia nchi kuhakikisha kwamba bunge linatimiza wajibu wa bunge makini ambalo litaacha rekodi ya kuhakikisha kwamba fedha za walipa kodi zinafika maeneo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, haivumiliki kwamba unafanya maamuzi kama haya KADCO, bunge limefanya maamuzi, baraza la mawaziri limefanya maamuzi, alafu tumelipa na fedha za kununua hisa, bado mnashindwa kukabidhi shughuli za KADCO kwa TAA, kuikabidhi kwa serikali. Tulimlipa nani fedha hizo?